Nawatakia heri ya mwaka mpya kwanza, kabla sijasema lolote. Naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa halmashauri Mheshimiwa Duncan. Naomba pia nitambue uwepo wa mwenyekiti mstaafu, lakini kaka yangu Mejo nadhani ameshajitambulisha. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kunipa fursa hii leo ya kuwepo katika familia hii. Na mpongeza sana kaka yangu John kwa jambo zuri hili la familia kwa ajili ya watoto. Lakini pili, kwa jambo kubwa alilolifanya la ujenzi wa nyumba. Mimi binafsi nina machache ya kusema na naomba kama itawapendeza basi muyachukue haya kama maneno yangu ya mwaka mpya. Maneno hayo ni mepesi sana kwenye kuyasema, lakini ni tamaa yangu hayo maneno mepesi ya kuyasema basi yawe kwenye vitendo. Moja ya neno langu kubwa nalisema hapa Lekimuni na Wanandinyika mkiwepo ni upendo. Ninawaomba kama mnaweza na kama haitawachosha, semeni tupendane.
Tupendane.
Lakini nje ya upendo, ninatamani sana kwa ujumla wetu, na hii ni afya kwa wilaya yetu ya Siha, lakini kwetu kwa kila mmoja mmoja, kushikamana na kushirikiana. Niombe tutunze tunu hizo muhimu: upendo, kushirikiana na kushikamana. Tukiweza kuungana na kuwa kitu kimoja, tukapendana, tukashirikiana, tukashikamana, itasaidia si tu wilaya yetu, lakini itasaidia jamii yetu kwa ujumla na kila mmoja katika jamii yetu. Kama hii leo tumepata fursa, John ametuunganisha, tuko hapa, ni upendo. Sasa tufanye hivi kushirikiana kwenye raha ziwe zetu, kwenye shida ziwe zetu, lakini hata tukiwa pamoja, tukishirikiana na tukipendana, itarahisisha kwenye shughuli za kiserikali. Pale ambapo kuna ujenzi, basi tutakuwa tumeungana kufanya hilo kwenye shule, kwenye afya, kwenye jambo lolote la muhimu. Kwa ndugu zanguni, mimi naomba hayo maneno yangu matatu tuyahubiri na tuyaweke kwenye mioyo yetu. Tupendane, tushirikiane na tushikamane kama wanasiha. Sasa nimetumia maneno matatu kwa ufupi ili tusitumie maneno mengi yakapoteza maana ya maneno yangu hayo. Kwa naomba niwaachie kama ujumbe wangu wa mwaka mpya maneno hayo. Baada ya kusema maneno hayo machache, naomba nitumie fursa hii kumpa kaka yangu zawadi John ya shilingi milioni 1.
Piga vigelegele kwa ajili ya shilingi milioni 1.
Na fedha hiyo nitaitoa keshi, nitaituma muda huu kwenye akaunti ya kaka John.
Shilingi milioni 1 kwa John, mgeni rasmi kakaangu Kweka, shilingi milioni 1, ubarikiwe na Mungu.
Sasa nina maombi mawili. La kwanza, nina fimbo imeshika. Kwa heshima kubwa kama MC ukiniruhusu na kama sitamkwaza yoyote, tukapiga nyimbo moja tu ya Kimasai tukacheza kwa pamoja, nitafurahi sana. Zaidi ya hapo, nawapenda sana. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Asante.